Asifiwe. Kegasta Yesu.
Kegasta mising.
Mwami Yesu afume.
Afume.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii dunia ambayo tunaishi tunazungukwanga na mambo. Mambo yanatuzingira. Mengine mazuri na mengine ambaye yanaonekana si mazuri. Daudi aliandika Zaburi ya 3 akiwa amezingirwa na mambo mengi. Kitu cha kwanza, kijana yake anaitwa Absalom alimuasi. Kitu cha pili, akateka ufalme wake. Kitu cha tatu, akaamusha watu wapigane na Daudi. Daudi alizingirwa na watu walikuwa na ubaya. Lakini alipozingirwa, Daudi alifanya nini alipozingirwa na maneno? Jambo la kwanza, Daudi alipozingirwa, yeye aliangalia juu na akapata Mungu ndio dawa wakati unazingirwa na maneno. Wakati mwingine maneno yanaweza toka kwa jirani, wakati mwingine unasingiziwa maneno, wakati mwingine ni wivu kwa penye unafanya kazi na wanakuwekelea maneno. Maneno yakikuzingira unafanya nini? Daudi akasema katika Zaburi ya 3 na mstari wa 3, Bwana u ngao yangu pande zote. Zaburi ya 3 na mstari wa 8, Bwana wokovu wangu, wokovu una Bwana, baraka yako na iwe juu ya watu wako. Jambo la kwanza, wakati ninazingirwa, Bwana ni ngao yangu pande zote. Pande zote Bwana ni ngao, kushoto, kulia, mbele, nyuma, usiku, mchana. Nikizingirwa na maneno hata na watu, ninajua Bwana ni ngao yangu, atanilinda, atanichunga, atahifadhi imani yangu na atahifadhi chenye niko naye. Bwana ni ngao yangu. Nikizingirwa, kitu cha kwanza najua Bwana ni ngao yangu, namkimbilia kila siku kwa kuomba na hata kwa kujitolea kwa kazi yake na kufunga. Ninajua Bwana akiwa ngao yangu niko salama. Hata ukipokea habari mingi, siku hizi tuko na simu, habari mingi inakuja, lakini hatuhofu. Bwana ni ngao yetu, hata anatukinga kutokana na habari ambayo ingeweza kutuvunja moyo. Jambo la pili, Bwana ni wokovu wangu. Bwana akiwa wokovu wangu, kitu cha kwanza, yeye ananisamehe dhambi zangu. Na akinisamehe dhambi zangu, ananifanya niwe msafiri wa kwenda mbinguni. Kitu cha pili, Bwana akiwa wokovu wangu, dhambi haitanitawala tena, ni Yesu atanitawala. Ni mtu mwenye Bwana ni wokovu wake, ndio dhambi haimtawali tena. Lakini Bwana kama sio wokovu, dhambi inamtawala. Lakini Bwana akiwa wokovu wetu, dhambi haiwezi kututawala tena. Jambo la mwisho, Bwana ni baraka zangu. Bila baraka ya Mungu hauwezi barikiwa shambani. Bila baraka ya Mungu hauwezi barikiwa kwa watoto na wajukuu. Naomba ya kwamba Mungu awe baraka yako katika ukulima, kazi ambao unatembea mbali na karibu. Wacha Mungu awe baraka yako. Na akiwa baraka yako, atakuinua, atakupandisha kwa kiwango kingine, atakupanda pahali ambapo wanadamu hawezi kukung'oa, na hata yeye atakusimamisha na kukuimarisha, na utazaa matunda wakati wote. Mambo yakikuzingira, usife moyo, usisumbuke. Kumbuka Bwana ni ngao yako. Kumbuka Bwana yeye ndiye wokovu wako. Na tatu, kumbuka Bwana ndiye baraka zako. Na tuombe.